Too much. Acheni hizi mambo. Na ndio maana ni furaha yenu kuona waimbaji wa injili wanakuwa duni, ni furaha yenu. Nyinyi walokole wengi wenu, mimi baadhi yenu na upilato wenu, mnafurahia kuona waimbaji wanakuwa duni, hawapigi hatua kimaisha. Mtu anakuja anasema mimi Joel Lwaga 2019 ndo alikuwa ananibariki. Okay, wewe alikuwa anakubariki, basi acha Joel 2025 wabariki wengine. Usilazimishe Joel Lwaga wa 2009 au 2025 kwa sababu tu alikuwa anakubariki wewe. Stop, acha kuwa selfish. Lakini niwaulizeni ninyi walokole leo, niwaulizeni swali ninyi baadhi yenu mapilato wa hukumu. Kama mlikuwa mnampenda sana Boni Mwaitege wa mwaka 2002, wa mwaka 2010, kwa nini leo bado hamumsikilizi? Nyinyi wachungaji mnaosema mnapenda waimbaji walivyokuwa wanaimba zamani, kwa nini leo kwenye mikutano yenu mbona hatumuoni Boni Mwaitege? Mbona hatuoni mkialika waimbaji wa zamani tena? Mbona hatuwaoni? Kwa sababu mnaenda na trend, kwa sababu mnakwenda na kile kilichopo ambacho watu wanakifurahia. Sasa mimi leo nikiamua kubadilika, kwa sababu nisipobadilika mnaniacha, ninajua hilo. Ninajua, kwani sinaona, sina mifano. Nikiimba vile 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 kila siku mtachoka, mtaenda mtatafuta kipya, kwa sababu kazi yenu wengi wenu ni mnatafuta what's new. Alafu mnataka mimi niwe vile vile, mnanilazimisha uwe vile vile. Mimi Joel 2018, stop it guys. And by the way, hamjanituma mimi hii kazi. Kati yenu nyinyi wote hamna aliyenituma hii kazi, hamna aliyeniita. Nimeitwa na Mungu kumtumikia.